The Most High. Hey,
You are the Most High God.
Oh Jehovah,
You are the Most High. You are the Most High God.
Jehovah,
You are the Most High.
You
You are the Most High God.
You are the Most High. You are the Most High God. Jehovah, you are the Most High. You are the Most High God. Jehovah,
You are the Most High.
Oh,
You are the Most High God.
Oh Jehovah,
You are the Most High.
Oh,
You are the Most High God.
Hey, Jehovah,
You are the Most High.
Hey,
You are the Most High God.
Oh Jehovah,
You are the Most High.
You We sing Jehovah,
You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God.
Oh Jehovah,
You are the Most High. You are the Most High
We say Jehovah,
You are the Most High.
Oh,
You are the Most High God.
Oh Jehovah,
You are the Most High. You are the Most High
We sing Jehovah,
You are the Most High.
Hey,
You are the Most High God.
Oh, we say
You are the Most High. You are the Most High
Ambia Yesu ya kwamba you are the Most High God. Mwambie Yesu you are the Most High God. In the mighty name of the Lord Jesus, oh God, we bless your name, O dear Jehovah Father.
Like you, Jesus.
Bless your name, O dear King of Glory.
You deserve
Majesty is your name, O dear King of Glory. You are excellent, O dear Jehovah Father.
You deserve
In the name of Jesus, O dear King of Glory. Blessed be your name, O dear Savior. In the mighty name of the Lord Jesus, we worship your name, O dear Jehovah, O God. Asante kwa wema wako, asante kwa sababu umekalia kwenye kiti chako cha enzi. Tunalitukuza jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, umetukuka sana Mwokozi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, blessed be your name, O God. In the mighty name of the Lord Jesus, we worship you, Jehovah. We worship you, O God. In Jesus' mighty name, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Deserve all the glory.
Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunalitukuza jina lako.
Amen.
Pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunapoenda katika sifa, tunakupatia heshima zote na utukufu, ewe Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh, yes. Name of
Pokea utukufu wote Bwana, kutoka vilindini vya mioyo yetu, ukaonekane ukatende mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh, yes. Amen. Amen.
Pokea heshima na utukufu ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Nataka nikukaribishe rasmi katika our live service. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo, ikiwa ndiyo siku yetu ya kwanza tangia makanisa yalipofungwa, na tuna shukrani kwa Mungu kwa sababu ya hii avenue na platform ambayo ametupatia katika jina la Yesu Kristo. So uko karibu sana katika jina la Yesu Kristo unapoendelea kututizama, unapoendelea kuendelea pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. So pamoja na hivyo, karibu sana in the mighty name of Jesus. So tunataka tuingie katika praises ili tuweze tukamtukuza Mungu kwa pamoja, kisha baadaye tutapata neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Karibu Pastor Jeremy, tuendeleze. Amen.
Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumwinue Yesu yu hai, yu hai Jehova, yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumwimbie Yesu yu hai. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumuinue Yesu yu hai, yu hai Jehova, yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa, mataifa tumuinue Yesu yu hai. Oh, ametenda mema, ametenda mema, mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Oh, ainuliwe anayetuokoa, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Kwa kutuokoa.
Ametenda mema.
Ameponya magonjwa yote.
Ametenda mema.
Amebeba masikitiko.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Umetenda mema. Ewe Yesu, ndiyo maana sisi twakuinua.
Umetenda mema. Ewe Yesu, ndiyo maana mimi nakupa sifa.
Umetenda mema, mwana wa Mungu, ndiyo maana leo nakuinua.
Umetenda mema. Wewe Yesu, ndiyo maana mimi nakupa sifa.
Umetenda mema, Simba wa Yuda, ndiyo maana mimi nakupa sifa.
Umetenda mema. Wewe Yesu, ndiyo maana mimi nakupa sifa.
Ametenda mema,
Ametenda mema.
ametenda mema,
Ametenda mema.
Umetenda mema, Yesu umetenda mema, Yesu umetenda mema,
Ametenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema.
Maishani mwetu,
Umetenda mema.
katika jamii zetu,
Umetenda mema.
katika taifa la Kenya,
Umetenda mema.
Umetenda mema,
Umetenda mema.
Wapi shangwe na vigelegele? Rukia Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu,
Haya. Umetenda mema.
Rukia Yesu,
Haya.
rukia Yesu. Oh. Mwimbieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Oh, mwimbieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Oh, mwimbieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Oh, mwimbieni Bwana vigelegele na shangwe na ndelemo.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Oh, mwimbieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Ninamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona Baba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nani namtukuza Yawe kwa kuwa yeye ananipenda Baba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona Mwana wa Mungu amenipenda, ameniona, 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 Ruka, ruka, ruka kwa Yesu, maana Yesu alitutafuta na akatuona.
Ameniona. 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 Ameniona.
Haleluya. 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 Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chezea Yesu.
Aya. Twende.
Ameniona.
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 Mwana wa Mungu.
Ameniona.
Simba wa Yuda.
Ameniona.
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 Ananipenda.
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 Ameniponya.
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 Ananijali.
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 Ananitosha, ananitosha, ameniona, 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 ameniona.
Ananitosha, ameniona, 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 So we must praise him.
Oh, praise him in an African way.
Tayanje, Yesu tayanje.
Oh, tayanje,
Yesu tayanje. Tayanje, Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye tayanje. Oh, tayanje, Yesu tayanje.
Oh, tayanje,
Yesu tayanje.
Oh,
Tayanje, Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye. Mulina wanje, Yesu mulina wanje.
Mulina wanje, Yesu mulina wanje.
Mulina wanje, Yesu mulina wanje.
Mulina wanje, Oh, Yesu mwana wa Nyasaye mulina wanje.
Oh, tayanje, Yesu tayanje.
Tayanje, Yesu tayanje.
Tayanje,
Oh, tayanje, Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye
tayanje. So we must praise him.
Praise him in an African way.
Buya Nyasaye.
Buya Nyasaye.
Buya Nyasaye.
Buya Nyasaye.
Buya, buya, buya mono.
Buya Nyasaye.
Buya, buya, buya mono.
Buya Nyasaye.
Buya Nyasaye.
Buya Nyasaye.
Oh, buya Nyasaye.
Buya Nyasaye.
Buya, buya, buya mono. Buya, buya, buya mono.
Buya Nyasaye.
Oh, Kongoi Jehova.
Kongoi Jehova.
Oh, Kongoi Jehova. Kongoi misi Jehova nyo. Kongoi misi Jehova nyo. Ero kamano.
Kamano.
Ero kamano. Ero kamano Nyasaye. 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 So we must praise him.
Praise him in an African way.
Ngoro yakwa nĩrakena.
Ngoro yakwa
Tuma tuma.
Ngoro yakwa
Kaigua wega, kaigua wega.
Ĩtondũ wa mũhono.
Ngoro yakwa nĩrakena.
Ngoro yakwa
Tuma tuma. Ngoro yakwa kaigua wega, kaigua wega. Ĩtondũ wa mũhono. Ngoro nĩwe ũngĩkatia.
Mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku.
Nĩ wega wake akuire na akĩriũka, na wendo wake arĩona. Ngoro yakwa,
Ngoro yakwa nĩrakena.
Ngoro yakwa,
Ngoro yakwa ĩgatuma
tuma. Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhono. Ngoro yakwa,
Ngoro yakwa nĩrakena.
Ngoro yakwa,
Ngoro yakwa ĩgatuma tuma.
Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega.
Tondũ wa mũhono.
Ruga, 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 ruga. Ruga, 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 ruga.
Ruga.
Ruga, ruga, ruga.
Ruga.
Chezea Yesu. Ruga, ruga ta mũndũ wendetwo. Ĩni. Ngoro citũ no cikenete nĩ wendo wa Jesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa,
Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa magegania.
We mũnene, we mũnene,
We mũnene wĩ wa magegania. We mũnene, we mũnene, we mũnene wĩ wa magegania.
mũnene, Wagĩrĩire, wagĩrĩire,
Wagĩrĩire wĩ wa magegania.
Wagĩrĩire,
Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire wĩ wa magegania.
Jesu, Orogerwo,
Ũrogerwo wĩ wa magegania.
Jesu, Magegania. Wambararia, wambararia, wambararia we wa magegania. Wambararia, wambararia, wambararia we wa magegania.
We give you the glory and all the honor,
Oh,
We give you
Jesus.
hallelujah,
all the
Blessed be your name,
Jehovah.
praise.
dear Jehovah God.
We thank you,
In the
Oh, you are highly
Jehovah,
mighty name of the Lord
lifted up.
because in the name of Jesus.
Jesus, oh dear Father, unastahili kuinuliwa wewe Mungu wetu wa
Jina lako litukuzwe, jina
You
mbinguni,
lako liinuliwe.
are highly lifted up.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea
Umeinuliwa sana Yesu.
Asante kwa sababu ya wema wako
jina la Yesu.
Nikio tũragũtĩa
Mungu wetu. We
Tunakuinua
Jesu,
worship your name, dear
tarabiona.
nĩkĩo tũrakwambararia.
Jehovah. In the mighty name of the Lord
Tumeinua mikono yetu
Gũtirĩ ũhana
Jesus, oh God.
Jehova,
tawe,
Excellent is your name, dear Father.
tuinue Jehova
wewe
In the
tuinue katika
mwana wa Ngai,
mighty name of the Lord Jesus.
jina la Yesu.
wewe mũrũthi wa Juda,
Asante kwa wema wako Mungu wetu.
Unaweza
wewe
Asante kwa sababu ya fadhili zako.
Bwana Jehova. Oh,
gũtirĩ ũhana tawe.
Umekuwa mwema kwetu ewe Bwana, katika jina la
wako muweza
Nĩtwagũtĩa,
Yesu Kristo tunakupenda
katika Yesu
nĩtwakwambararia, nĩtwagũtũgĩria, nĩtwagũthathaiya
sana, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako ewe Bwana.
saidia na
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
In the name of
neno lako
Jesu.
Jesus, excellent is your name, dear
linaloendelea,
Gũtirĩ ũhana tawe Mwathani.
Lord. Riba baba baba mama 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 Zaya, ribo bo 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 seketerere
We surrender our lives unto you.
katika jina la Yesu.
Mazaya.
Because you are more because in the name of Jesus. Jina lako litukuzwe.
Baba wetu na Mungu wetu, tunakuabudu asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Asante kwa wema wako na fadhili zako.
In Jesus' name.
Oh yes.
Hakika wewe ni Mungu uliyeinuliwa sana.
Amen.
Amen.
Katikati ya miungu mingine hakuna kama wewe.
Amina.
Amen.
Ndiposa Bwana tumekusanyika hapa ili tukuabudu na tukusifu, maana tumejua hakuna wa kufanana na wewe.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Pokea sifa na utukufu Bwana wetu.
Amina.
Asante kwa kuwa pamoja nasi.
Oh yes.
Uweponi huu Bwana tumehisi nguvu na uweza wako katika jina la Yesu.
Amen.
Na tunaposikiza neno lako mwana wa Mungu, tukatunenee, ukatutie moyo, ukatufariji,
Hallelujah. Amen. Oh yes. Amen.
Yes.
ukaturekebishe katika jina la Yesu.
Oh yes. In Jesus' name.
Pokea sifa na heshima, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu twaomba.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Thank you Jesus.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiweni. Amen. Na shukuru sasa praise and worship mnaweza ondoka. Thank you. Thank you so much. May God bless you. Ninachukua nafasi hii kuwasalimuni sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hamjamboni wapendwa. Amen. Nina shukrani sana kwa Mungu sababu ya wakati huu mwema ambao ametupatia ili tukaweza kuwa mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha sana wewe ambaye uko hapo, uko kwenye mitandao, kwa sababu hatuna kwingine ambapo tunaweza enda ila kukaa hapa kwa Kristo Yesu. Na hata kama makanisa yetu yamefungwa, nina shukrani kwa Mungu kwa sababu ametupatia platform nzuri ya kuweza kukuletea ujumbe katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Hata kama kuko na lockdown, ninafurahia Mungu kwa sababu ya jambo hili ya kwamba Mungu wetu hajafungiwa.
Oh yes.
Atukuzwe Bwana Yesu. He is still there. He is still sufficient. Ana uwezo wa kupatikana abundantly katika jina la Yesu wa Nazareti. So niko hapa ili niweze kukupatia tumaini katika jina la Yesu Kristo. Karibu kwenye ibada hii in the name of Jesus Christ. Unaweza share habari hii ili iweze kuwafikia watu wengi iwezekanavyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo unaweza share, unaweza andika ujumbe mfupi ukisema uko wapi, ukisema ni wangapi ambao ungetaka pia wajiunge pamoja nasi ili waweze kubarikiwa kama jinsi unavyobarikiwa katika jina la Yesu Kristo. So may God bless you so much in the mighty name of the Lord Jesus. Tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Danieli. Kwenye kitabu cha Danieli mlango wake ni wa kwanza, na tutasoma aya yake ya kwanza hadi aya yake ya pili. Hapo kuna neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Daniel chapter 1, and I'm going to read from verse 1 and 2 in the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. So Daniel chapter 1 and verse 1 and 2. And this is what the Bible says. In the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came to Jerusalem and besieged it. And the Lord gave Jehoiakim, king of Judah, into his hands with some of the vessels of the house of God, and he carried them to the land of Shinar, to the house of his God. And he brought the vessels into the treasure house of his God. Amen.
Biblia inasema hivi kwa Kiswahili: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza Mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana wetu katika jina la Yesu kwa sababu ya neno hili ambalo Bwana umetupatia.
Yes.
Tunakushukuru kwa sababu neno lako liko hai, litatusaidia, litatutia moyo, litatusongesha mbele katika jina la Yesu. Pokea heshima unapoendelea pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. So na shukrani sana kwa Mungu kwa sababu ya neno hili ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Danieli mlango wake wa kwanza na aya yake ya kwanza na ya pili kama jinsi tumewahi kusoma. Maandiko yamesema hivi ya kwamba kukakuwa katika nyakati zile za mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli wakati ule, ambayo inaitwa the Judah, mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Jehoiakim ndiye alikuwa rais ama mfalme wa nyakati zile. Na maandiko yanasema ya kwamba kukatukia mambo ambayo yaliweza kutukia. Nebukadneza ambaye alikuwa ni mfalme wa Babiloni akakuja akauzingira ule mji ili aweze kuuteka nyara. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema hivi, alipouzingira Yehoyakimu na watu wake wote walikuwa katika ule mji, na sio kama vile tunavyokaa, lakini ni kama vile tunavyotazama lockdown katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba unakuta ya kwamba a certain county imekuwa locked down, imefungwa, isipokuwa tu ni vile serikali yetu ya Kenya kupitia kwa rais wetu anaruhusu vyakula na madaktari na wale wengine ambao wanaweza kuingia. Wakati wa mfalme huyu hakuna aliyeruhusiwa kuingia. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa hivyo chakula ambacho walikuwa nacho kwa store walikuwa wakikule chote kiishe, kisha baadaye watu hawa watataabika kwa sababu ya njaa, watakuja wameinua mikono ili kujipeana katika mikono ya Nebukadneza. Kwa hivyo hakungekuwa na vita ambavyo Nebukadneza angepigana. Kwa hivyo alikuwa amefanya ile inaitwa calculated move. Alikuwa amehesabu kabisa ya kwamba ataweza kuwapiga watu hawa. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema hivi katika aya yake ya pili, and the Lord gave Jehoiakim king of Judah into his hands, ya kwamba Mungu naye akampeana Yehoyakimu katika mikono ya Nebukadneza. Bwana asifiwe. Hebu nataka tuangalie neno hili kwa sababu ni vizuri zaidi, ya kwamba watu hawa ambao ni Waisraeli na ambao walikuwa wamezingirwa katika mji wa Daudi ambao maandiko yanauita mji wa Yerusalemu, maandiko yanasema watu hawa Mungu alikuwa amewaapia, alikuwa amehakikisha na kuwaambia ya kwamba you are my own people, ya kwamba hata kama dunia nzima ni yangu, you shall be my own, my own, the treasured people. Yani watu ambao ni wa dhamana, kikosi cha watu wa Mungu. Lakini tazama hapa, Mungu anapeana watu wake kwenye mikono ya maadui. Is it possible really? Yaani mtu ambaye unapenda, unampenda, unasema hata kama wengine wote. Aha. Na unataka ukumbuke akizungumza na akimwapia hata kuanzia Ibrahim, Isaka na Yakobo, akawaambia ya kwamba hatawaachilia wana hawa wa Israeli. Lakini leo hii maandiko yanasema ya kwamba akawaachilia mikononi mwa adui ambaye anaitwa Nebukadneza. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie ya kwamba yote yanatendeka kwa wema. Hiki ndicho kichwa cha ujumbe wangu. Praise the name of the living God. Ya kwamba Mungu anaweza kukuachilia, Mungu anaweza kukupeana hata katika mikono ya maadui, si ili uweze kupata mabaya, lakini ni kwa uzuri kwa siku zijazo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba God allowed it. Mungu aliweza kuikubalia, Mungu aliweza kuachilia, ikaweza kutendeka namna hiyo. Unajua katika nchi yetu ya Kenya mara nyingi tunashtuka sana tunapoona lockdowns, tunapoona makanisa yanafungwa, tunakuwa na mshtuko. Usishtuke mpendwa, let me tell you this day, nataka nikuhakikishie Mungu amekubalia. Amen. Na kama amekubalia, si kwa kukuua, si ili upate mabaya, lakini ni ili at the end of the day mambo yakuwe sawa katika jina la Yesu. Hello. Praise the Lord. Pengine una uchungu sana. Hata wengine najua ya kwamba wamekaliwa na ugonjwa huu ambao umekalia dunia nzima wa corona. Na pengine unauliza, mimi Mungu na vile ninakuamini, vile Mungu na vile ninakutumainia, iko nini ya kwamba nimejipata? Wengine wako katika maumivu, sio ugonjwa wa corona ambao ni ugonjwa. Kuna wengine ambao wako na magonjwa tofauti na Mungu amekubalia tu, lakini kumbe hayakuji kukuua, lakini yamekuja kwa utukufu wa jina la Yesu, ili at the end of the day ukaweza kupata utukufu wa kiungu katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Hello. Amen. So unajua hata wewe unasema amina katika jina la Yesu Kristo. So Mungu akakubalia Yehoyakimu, akampatiana kwenye mikono ya adui. Na maandiko yanasema hivi, ukisoma hapo mbele, kumbe Nebukadneza alikuwa ametoa neno, akasema ya kwamba yule ambaye ninayemtaka ni mtu wa aina gani? Aha. Akasema alikuwa anahitaji watu, ukisoma aya yake ya 4 utapata pale, watu wasio na mawaa, watu ambao wako na uzuri wa umbo, watu ambao wako na ujuzi, watu ambao wana uwezo wa kung'amua mambo haraka haraka, ili waweze kufundishwa jinsi ya kukaa katika nyumba ya mfalme. Atukuzwe Bwana Yesu. Halo? Na hapa ndipo wale wanaume wanne walipoonekana, ambao ni Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Atukuzwe Bwana Yesu. Hapa ndipo walipoonekana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweza kuachilia. Na maandiko yanasema hivi, katika maisha ya hawa ambao ni wanne, kumbe Mungu anaweza kuachilia kwa sababu yani the whole country, nchi nzima akaipeana mikononi mwa adui, kwa sababu alikuwa na haja na watu hawa wanne, ili at the end of the day aweze kulitukuzwa, jina lake liweze kutukuzwa. Na hata Nebukadneza aliyejiamini na kujipiga kifua ya kwamba yeye ndiye mkuu, aweze kujua ya kwamba kuna Mungu mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Hello. Amen. Nataka nikuonyesha mambo manne ambayo yanaweza kufanya Mungu akakuachilia. Jambo la kwanza, mambo manne ambayo yanaweza kufanya Mungu akakuachilie kama jinsi alivyoachilia wapendwa hawa. Jambo la kwanza, if one leaves him, kama mtu mmoja ama kama mtu atamwacha Mungu. Ukisoma Mungu akanena pamoja na Asa aliyekuwa mfalme wa nyakati zile, akamwambia, mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe kama nawe utakuwa pamoja nami, na mara utakaponiacha hata nami nitakuacha. Ukiacha Mungu atakuachilia. Atukuzwe Bwana Yesu. So lazima tujichunguze, lazima tujipime vizuri, tujue kwa nini Mungu ametuachilia. Kwa nini ameachilia nyumba yako? Kwa nini ameachilia afya yako? Kwa nini ameachilia biashara yako? Kwa nini ameachilia hata hiyo kampuni yako? Kwa nini katika maisha yanatendeka namna hiyo? Pengine umemwacha wewe. Amen. Na kama utamwacha, basi yeye atakuacha. Jambo la pili, kwa nini Mungu anaweza kutuachilia? If one engages in sin, kama mtu atajichanganya katika dhambi. Mungu hatembei pamoja na wenye dhambi. Hapana hata kidogo. Ana uwezo wa kukuachilia kama utajiingiza katika dhambi. That is point number 2. Tunapotazama katika maandiko, unapata wakati wa mtu wa kwanza ambaye ni Adamu na Eva. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu alikuwa anafanya kazi ya kuwatembelea every day. Alikuwa na ushirika pamoja na Hawa, aliwatembelea sana, aliongea na wao, walikuwa na wakati wa kuzungumzana. Lakini walipojiingiza katika dhambi, Mungu akawaachilia, na zaidi akawatoa hata kwenye shamba la Edeni, mahala ambapo palikuwa pazuri sana. Atukuzwe Bwana Yesu. Unapojiingiza katika dhambi, Mungu ndiye ni nani? Sio wenu, Mungu sio wetu. Hey, sio tucheze na yeye vile tunavyoweza kucheza, sio kama maguka yako. Hey, hallelujah. It is not like your grandpa ambaye shosho naye wakati wetu tulikuta wazazi wetu wakituambia ya kwamba unacheza na mimi kama mimi radha kana ni tadeshogo. Yaani unacheza na mimi kama mimi ni nyanya yako.
Kumbe akina nyanya wa siku zile walikuwa wanatobolewa masikio, inapasuliwa pale. So watoto walikuwa wanaenda, unaweka, yani unacheza na yeye, unaweka kidole chako, unaweza kuvuruta. Mungu sio namna hiyo. Unapojiingiza kwenye dhambi anakuachilia. Atukuzwe Bwana Yesu. Usichezee Mungu na usimchanganye katika dhambi, in the name of Jesus. Jambo la tatu ambalo linaweza kumfanya Mungu akuachilie ni hili: if he wants to train you, anapotaka yani to train you, anapotaka kukufundisha ili uweze kufikia kiwango cha kukomaa, yani maturity stage. Unajua katika maisha kuna mambo mengine ambayo huwa yanakuja ili sio yatuue, lakini yatutie nguvu. Atukuzwe Bwana Yesu. Naye Mungu kama vile askari anavyoenda ili achomoke awe askari kabisa, hata hapa Kenya lazima wapelekwe katika kiwanda ambacho kinaitwa kiganjo. Hey, ukienda kwa kina jeshi kuna mahala ambapo wanatengenezewa ili akitoka kule anakuwa askari sawasawa. Akipatana na adui hata toroka, anaenda kifua mbele akiwa amekamata bunduki lake sawasawa, akisema niĩ ndĩ mũtraine, I am trained, nimefundishwa vizuri. Wakati mwingine Mungu anatuachilia si ili tuweze kumalizika, lakini kumbe yeye anatutayarisha ili tuweze kuwa watu ambao wana uwezo katika jina la Yesu Kristo. Togoro hau uri, Mungu amekuachilia ili uweze kupata nguvu, ili uweze kutokea upande wa pili ukiwa mshindi katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa uko katika upande gani? Jambo la nne na ambalo ni la mwisho ambalo linaweza kufanya Mungu aweze kutuachilia, if he wants to be glorified through your misery. Wakati ambapo Mungu anataka kujitukuza katika shida zako, Mungu anaweza kutuachilia pia ili tukaweza kuteseka, ili at the end of the day jina lake likaweza kuinuliwa. Atukuzwe Bwana Yesu. Na hivi ndivyo ilivyofanyika kwa jamaa hawa ambao tumesoma katika kitabu cha Danieli, na ukisoma pale utawapata akina Danieli, akina Shadrach, Meshach na Abednego. Danieli alipokataa kuinamia miungu, alipokataa kumtukuza huyu ambaye alikuwa Nebukadneza, maandiko yanasema vizuri sana ya kwamba akatupwa kwenye tundu la simba. Naye akasema ya kwamba hata kama nitatupwa kule nitaendelea mpaka Mungu wangu akaonekane. Atukuzwe Bwana Yesu. Na katika hali ile, wakati mfalme alipoamka, alisema na akaandika, kusiwe kunaabudiwa Mungu mwingine, kwa maana kuna Mungu wa Danieli. Atukuzwe Bwana Yesu. Pamoja na hivyo akina Shadrach, Meshach na Abednego walipotokea, ikajulikana ya kwamba kuna Mungu. Ninajua ya kwamba unapitia katika hali ngumu, pengine umesukumwa sana hata umefika mwisho, pengine umefika mahala inaitwa kona, unaona ya kwamba sitoboi. Nataka nikwambie kuna Mungu mbinguni aliyewasaidia hawa. Pengine amekuachilia tu kidogo ili at the end of it uweze kutukuza jina la Yesu. Haleluya. Watu wale ambao wanakutazama wanasema ya kwamba unaisha, wale ambao wanakutazama wanasema ya kwamba unakufa, ripoti ambazo zimetokea, hatimaye wasimame na kusema hai, nituonete Ngai munene, Ngai wa mundu uyu, tumeona Mungu mkubwa, Mungu wa huyu mtu ambaye hamuachilii, ambaye amemuinua kutoka karibu na kaburi, amemuinua na sasa anaishi. Waanze kuhesabu miaka, waseme sasa sio mwaka mmoja, sio miwili, sio 20, Mungu amemuongezea miaka katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Sasa nikuulize, ni wapi uko? Where are you? Unapojitazama katika yale unayopitia, unaona kana kwamba Mungu anaachilia mambo haya kutokea kwa nini? Halo, nisome neno la mwisho kwenye kitabu cha Warumi mlango wake wa 8 na aya yake 28. Warumi mlango wake wa 8 na aya yake 28 ninapotamatisha katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu nataka tuombe pamoja in the name of Jesus. Maandiko yanasema hivi: and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. I love this. Amen. Nisome hiyo kwa Kiswahili.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Nasi twajua katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja
Mungu hufanya kazi pamoja
na wale wampendao katika kuwapatia mema,
na wale wampendao katika kuwapatia mema,
yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
wale walioitwa kwa kusudi lake. Ya Kiingereza inazungumza vizuri sana hii yangu. And we know that all things work together. Amen. Yaani mambo yote yanafanya kazi kwa pamoja, yawe mazuri, yawe mabaya, for the good to those who love God. Amen. Unaweza kuwa mgonjwa, lakini katika hali ile, kumbe ugonjwa ule unafanya kazi ili kukuletea mazuri baadaye. Hello. Juzi nimezungumza na kijana mmoja ambaye ni rafiki yangu sana, na pengine hata yeye ananitazama kwa sababu ni rafiki yangu, na ama hata kama siku nitazama naweza kunisikia. Alikuwa na macho yake mazuri sana kama yangu na wewe, alikuwa anaona. Na siku moja akanipigia simu akaniambia, "Dad, I don't know what is happening to me. Sijui ni nini inanitendekea. Sioni, I can't see. Siwezi ona." Na ninakumbuka vile nilivyokimbia kwao. Na nikamuita pale kando ya kanisa, tukakalia mawe ya kujenga. Akanielezea vile haoni. Alikuwa amefanya kazi, ameingia katika kosi ya IT. Alikuwa pale anafanya design. Lakini sasa haoni, anapewa kazi hamalizi. Kumbe kwa ile kompyuta hawezi kuona kitu. Anapotazama mtu hawezi kuelewa. Lakini hatimaye, na kusema kweli, macho yake yakaenda namna hiyo, yakapotea kabisa. Nikamwambia ya kwamba hata katika hali hii bado Mungu anakupenda, bado Mungu anafanya mambo mazuri. Hatimaye this is what happened to him. Akaenda Thika School for Blind na akajiunga na wale. It is around 5 years now, 4 to 5 years now. Kumbe akafanya journalism na sasa ameajiriwa katika KBC leo hii. Kumbe alikuwa ananiambia, my pastor, rafiki yangu dad, kumbe ugonjwa huu ulikuwa unaniletea mazuri. Akaniambia ya kwamba leo ninafurahia kwa sababu nimeajiriwa mahala ambapo singeajiriwa. Halo, hata wakati wale wengine walipofurushwa, corona ilipoingia, yeye alisalia pale kwa sababu ni mlemavu. Unafikiria kama angekuwa mlemavu si angechunjwa kama wengine? Lakini kumbe mambo mengine yanakuja, unaona ni machungu, kumbe anakupatia amani, kumbe anakuletea promotion, kumbe anakuletea baraka katika jina la Yesu. Kwa maana and we know that all things work for good for those to those who love God. Mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wanaompendeza Mungu katika jina la Yesu. Nataka tuombe pamoja. Tuinamishe uso wako mbele za Mungu pamoja nami. Siuambie Mungu asante. Simwambie asante kwa sababu ya hayo unapitia. Simwambie bado Mungu ninashikilia imani. Mwambie nataka nitokee nikiwa mshindi katika jina la Yesu. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu umekalia kwenye kiti chako cha enzi. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Umeinuliwa sana in the mighty name of Jesus. Ninakushukuru kwa sababu ya hali yangu. Ninakushukuru kwa sababu ya hali ya kanisa. Ninakushukuru kwa sababu ya hali ya nchi yetu. Asante kwa sababu ya kaunti hizo ambazo zimefungwa. Oh, tunajua ya kwamba everything works for good kwa wale wanaokupenda, wale ambao Mungu umewaita kwa kusudi lako. Tunaendelea kukutumainia. Katubarikie. Barikia huyu mpendwa ambaye amenitazama, hata wale ambao wanao nitazama na wale ambao watakaoendelea, uwabarikie na uwahifadhi, uwatende mema. We shall succeed, we shall make it, we shall be conquerors because we are more than conquerors through Christ Jesus our Lord. Ninanena neema yako na baraka zako katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Kwako wewe ambaye haujaokoka, nataka nikutolee ombi hili. Kumkubali Yesu ndio jambo la maana. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nakushukuru, asante kwa kunipenda, na tazama mbele katika ufalme wako, ili nikaishi pamoja nawe milele na milele. Nibarikie, unisaidie katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Amina. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tutakapokutana. May our good Lord bless you so much in Jesus name. Unaweza kushare the message, unaweza kutag wengine, unaweza kuendelea in Jesus name ili wengi waweze kupata.